TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Mwisho mwema kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamuokopa, wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake. Karibu ndugu yangu Muislamu kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo kila siku usiku na mchana inakupa maelekezo na mafundisho ya dini yako tukufu ya Uislamu. Unapohitaji jaribu kufata maelekezo ambayo utakayoelekezwa ili vipindi vyetu uwe unavipata mara kwa mara. Ndugu yangu Muislamu, ikhwatul iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza na kuhusia ndugu yangu Muislamu, na ninaihusia nafsi yangu, sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Tushirikiane katika kumwokopa Allah, tushirikiane kufuata sheria za Allah, tushirikiane katika kuacha yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyotukataza. Ndugu yangu Muislam, wasia wangu wa leo ambao nimependelea niusie nafsi yangu na pia nikuusie kunako siku yetu hii ya leo, na nitakuomba wasia huyu na wewe pia umuusie kila ndugu yako Muislamu. Sote kwa pamoja tushikamane na kumcha Allah tabaraka wa taala. Fataqwa Allah wasiyatu llahi lijamii khalqihi wa wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama liummatihi. Ndugu yangu mpendwa Muislamu, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, jambo la kumcha Allah, jambo la kumwokopa Allah, jambo la kumtii Allah ni wasia wa Allah ambao Allah tabaraka wa taala alihusia viumbe vyake vyote vimche Allah usiku na mchana. Na mimi kunako siku ya leo napata fursa ya kuihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe popote pale utakapokuwa usiku na mchana, umuokope Allah tabaraka wa taala, utambue kuwa Allah yupo, Allah anakuona, Allah anakusikia. Kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo usia ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikufa anahusia umma wake popote pale watakapokuwa wawe wakimcha Allah tabaraka wa taala. Na katika tabia ya mtume na katika maisha ya mtume na katika waadhi wa mtume hakuacha kuwahusia watu wake wamuokope Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mazungumzo yake yote alikuwa akianza kwa kusema usikum bitaqwallahi wassam'a wataa, enyi Waislam, na wahusieni popote pale mtakapokuwa, mcheni Allah tabaraka wa taala, muokopeni Allah tabaraka wa taala, mtiini Allah tabaraka wa taala, na muwe wasikivu wazuri mnapoambiwa na mnaposhauriwa na mnapoelekezwa, na pia kuweni watiifu wazuri wa kutii yale yote ambayo mnayoelekezwa.
Na mimi ndugu yangu Muislamu, kwa siku yangu ya leo ni kwamba nachukua fursa ya kuwa na shauri nafsi yangu na kukushauri popote pale utakapokuwa, mche Allah tabaraka wa taala na kuwa mwenye kusikia unapofahamishwa, unapoelekezwa na unaposhauriwa. Jaribu kufungua masikio yako kusikia vizuri na kutii yale yote ambayo unayoamrishwa. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya ya kuhusiana kunako kumcha Allah hayakuishia tu kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bali mafunzo haya yaliendelea mpaka kwa masahaba waliokuwa watukufu. Wakana Abu Bakri radhiallahu anhu yaqulu fi khutbatihi, zama za utawala wa Abu Bakri Siddiq, alipokuwa akisimama mimbarini, alipokuwa akipata fursa ya kuzungumza na Waislamu, alikuwa akipenda kuzungumza akisema, fa inni usikum bitaqwallah, hakika mimi na wahusieni popote pale mtakapokuwa, mcheni Allah, muokopeni Allah, muokopeni Allah, jueni kuwa Allah na waoneni na Allah tawalipeni kwa yale yote ambayo mnayo yatenda. Fa inna taqwa Allahi ya ibadallah, kumcha Allah enyi waja wa Allah, asasun ala kulli shay'in, ndiyo msingi wa kila jambo la aina yoyote ambalo linaloambatana na ibada. Ndiyo jambo la msingi kwa kila ibada ambayo inayetaka kufanywa kwa ajili ya Allah, basi mwanzo wake pawepo ikhlas na mwanzo wake paweko kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wakana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, alikuwa Umar ibn Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika utawala wake na katika uongozi wake alimuajiri mwanadini, akamwajiri shekhe ambaye kazi yake alikuwa ni kumkumbusha Umar na kumtanabahisha na kumwelekeza, na alikuwa anamshauri jambo limoja tu ambalo alikuwa amempa na akamwamrisha, akamwambia, wewe kazi yako ni moja tu, popote pale utakapokuwa unaniona, uwe unanifahamisha, uwe unanishauri, ni muokope Allah. Shekhe huyu kazi yake kila kikutana na Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akimwambia jambo limoja akisema, ya amira almu'minin ittaqillaha ghadan satamutu. Subhanallah, Allahu akbar. Katika historia inazungumzwa inasema, Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa akiambiwa maneno haya, pale pale alikuwa ananywea, pale pale mwili wake ulikuwa unasisimka, pale pale mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa kusikia neno la kumcha Allah tabaraka wa taala, ambalo tafsiri yake inasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislam, ewe kiongozi wa waaminifu, ittaqillaha, mche Allah tabaraka wa taala katika uongozi wako, mche Allah tabaraka wa taala katika kuwaongoza watu. Ghadan satamut, na ufahamu na uelewe kwamba kesho utakufa. Naam, ndugu yangu Muislam ambaye unayejitambua kwamba leo uko duniani, ewe ndugu yangu Muislam ambaye unayejitambua kwamba kesho utaaga dunia, kesho utatoka duniani, kesho utakufa, utaoshwa kama wanavyooshwa ndugu zetu, utavikwa sanda kama wanavyovikwa sanda ndugu zetu ambao tunashinda tunawaona kila siku, wanatupitia katika masikio yetu, tunasikia fulani tulikuwa naye, mke wa fulani tulikuwa naye, binti fulani tulikuwa naye, bin fulani tulikuwa naye, shekhe fulani tulikuwa naye, mwalimu fulani tulikuwa naye, ndugu yetu Muislamu tajiri au mtawala ama mwingine tulikuwa naye, lakini ghafla tunapata taarifa kwamba duniani ametoka. Sisi wenyewe kwa wale waliokuwa karibu yetu tunakwenda kuwashindikiza, Tunawaosha, tunawavika sanda, tunawaswalia, tunawapeleka sehemu ambayo hakuna msaidizi, sehemu ambayo hakuna baba wala hakuna mama wala hakuna jirani zaidi ya matuta. Kisha tunamuweka ndugu yetu pale, tunatoka tunarudia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akifahamishwa, ittaqullaha ghadan satamut, muokope Allah tabaraka wa taala, kesho utakufa. Na wewe ndugu yangu Muislam, ikiwa kwamba unatambua kwamba kesho utakufa, utazikwa, utaoshwa, utasaliwa, kwa hivyo muokope Allah. Jiandae ndugu yangu Muislam kwa kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Jiandae kwa kumtii Allah, jiandae kwa kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Jicho la Allah linakuona popote pale utakapokuwa. Jicho la Allah linakutazama popote pale utakapokuwa, na kila unachokifanya Allah anakiona. Ibudullaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Muabudu Allah, muheshimu Allah, mtii Allah, fuata sheria zake kama kwamba unamuona kwa macho anakutazama. Kwa hakika kama wewe haumuoni Allah, kama wewe haumsikii Allah, fa innahu yaraka wa yasma'uka, yeye Allah tabaraka wa taala wallahi anakuona harakati zako zote na yale unayoyafanya, kama ni mema, kama ni mabaya, kama ni mazuri, kama yanapendeza au hayapendezi, kama ni ya utiifu, kama ni ya uvukaji mipaka, yoyote yale unayoyafanya Allah tabaraka wa taala anayashuhudia, anayaona kwa macho na anayasikia. Kama ni maneno unayoyasema ya ukosaji wa adabu na heshima na nidhamu, kama ni maneno unayoyasema maneno yasiyofaa, kama ni maneno unayoyasema maneno mazuri ya heshima ya kumtukuza, yote Allah tabaraka wa taala ana masikio ya kuyasikia. Kwa hivyo muokope Allah katika maneno yako, muokope Allah unaposema, muokope Allah unaposikiliza, muokope Allah unapokaa sehemu yanazungumzwa, kwa sababu yale yanayosemwa utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hayo unayoyasema utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na pia muokope Allah kwa kila unachokitenda. Kama wewe haumuoni, basi bila shaka Allah tabaraka wa taala anakuona na atakulipa kwa yale yote ambayo uliokuwa unayafanya. Ndugu yangu Muislam, leo tuko duniani. Leo tuko duniani na tunaiona dunia ilivyo, na tunawaona waliokuwa duniani, na tunawaona tuliokuwa nao, na tunawaona baba zetu, tunawaona mama zetu, tunawaona wababu zetu. Leo tunabakia tunawaona kwa picha, tunawaona kwenye kumbukumbu, tulikuwa nao, leo hawapo, wameondoka. Na sisi tumuokope Allah haraka sana kwa kuweza kuyafanya yaliyokuwa mema, kwa sababu kwa saa yoyote na dakika yoyote tunaweza tukaondoka kama walivyoondoka.